Uliposti picha ya zamani kidogo, enzi hizo naona makeup ndo mnaanza anza kujifunza kama sikosei. Gigi akakwambia hii picha uliiweka wapi? Nataka utuambie kwa ufupi tu, wewe na Gigi mlikutana wapi na vitu gani alikusaidia sana ambavyo huwezi kusahau kama ulivyoandika mwenyewe?
No, unajua kila mtu ana mchango wake katika maisha yake no matter what. Gigi ni rafiki yangu ambaye nimekutana naye muda mrefu sana. Ni mtu ambaye naweza nikasema kuna moja au nyingine alishai kunifunguaga akili ambayo ilikuwa imelala. Kwa Gigi ni rafiki yangu no matter what, kila siku ndio maana mimi sipendagi kumjibu sababu najua mchango wake kwangu. That's why muda mwingi napenda kukaa kimya. Sababu namjua Gigi.
Okay.
Yes.
Wewe na Gigi wote mna watoto wa kike, yeye ana Myra na wewe una Ariana.
Yeah.
Tutegemee siku moja watoto zenu labda watakuja kuwa marafiki kama ambavyo nyinyi mko marafiki.
Of course. Me I wish, lakini I don't know watoto watavyokuwa na sisi. Yaani watoto watavyokuwa, najua kila mtu ana ukuaji wake, huwezi kujua atakuwa katika mazingira gani, labda watakutana, watakuwa friends. Me I'm okay.
Okay. Uzazi umekupenda by the way, looking good.
Thank you.
Okay. Umeshapata dawa ya kuweza kuondoa makovu kama ulivyosema ulikuwa unatafuta dawa mitandaoni?
Foundation tu, afu sipendi kuongelea hivyo vitu. Ni foundation nyingi ya makeup.
Okay. Okay, Amber Lulu, tuzungumzie ngoma yako mpya. Hii ni ngoma ya pili ambayo unafanya kwa Daxo Chali, lakini ni ngoma ambayo ina mahadhi ya mapiano. Kuna siku nilikuwa naisikiliza, kuna mtu akaniambia huyu dada anajua sana, lakini sielewi kwa nini, yani kama watu hamzingatii.
Yes.
Unahisi watu hawakuzingatii ama promo unayofanyaga kwenye ngoma zako huwa ni ndogo sana?
Sometimes inaweza kuwa ni promo ni ndogo kwa sababu niko peke yangu, sina management, sina watu ambao wananiangalia, unajua. Ukiwa una kitu kikubwa au una watu ambao wanakuzingatia vitu wako kwa ukubwa, kwa kila kitu kwako kinakuwa kikubwa. Kwa sometimes naweza nikasema ni kwamba maybe promo yangu au maybe watu bado wananisikilizia, sijajua tatizo liko wapi, lakini mimi nafikiri maybe kwenye promo.
Wakati unaendelea kufikiria namna ya promo, maybe labda Daxo Chali, kwa sababu pia tunafahamu alikuwa na manage wasanii, hajawahi kukugusia kwamba siku moja labda aje kukumanage, kwa sababu pia unashinda MJ?
Of course nashinda MJ. Unajua MJ ni studio ambayo inatoa, yani ni studio. Kwa hiyo naweza nikasema maybe inaweza ikatokea, na ikitokea it's okay. Sababu ni sehemu ya kufanya kazi ya.
Kudumisha ushikaji wako na Gigi, maybe kuna collab mmewahi kufikiria kuja kufanya nyinyi wawili kama washikaji na marafiki mlotoka mbali?
Sana na muda mwingi waga tunawaza tukipigia na simu tunaambia ni vipi collab yetu mbona hatufanyi? Yaani kama kuna mashetani waga yanatufanya tusifanye. Lakini tutafanya siku moja, I wish that. It's a good thing.
Leo siku ya okay. Leo ni siku ya mtoto wa Afrika, eh? Na wewe una mtoto lakini vile vile ni mtoto wa Kitanzania na mtoto wa Afrika.
Yes.
Neno moja kwa watoto wa Afrika kuhusiana na siku ya leo, kama mama, kama binti, kama dada wa Kitanzania.
Watoto wa Afrika. Tukue Kiafrika. Basi. Hey, nitasemaje sasa? Kila mtu anakuwa kwenye makuzi yake, mimi nitaongea nini? Kila mtu akuwa Kiafrika, tufuate maadili ya Afrika basi.
Thank you for your time.
Thank you guys.
Ama ulijifunza nini? Kwa sababu tunaona shoga yako aliweza kufungiwa na BASATA na sasa hivi ameweza kufunguliwa. Toka amefungiwa, wewe ulijifunza nini hasa?
Kujifunza kupitia mapito ya mtu mwingine, tunaweza kusema tunaweza kuwa ni funzo kubwa au ni makosa, kwa sababu mimi sijalipitia. Lakini limenifunza pia kwa sababu ni mtu wangu wa karibu.
Nimekufunza kwa namna gani?
Namna nyingi kama msanii, yes, siwezi kukuambia sio namna moja, yani imenifunza vingi nikimwangalia alivyokuwa na hustle nini. Tufuate maadili, ndio maana nimesema tukue kama Waafrika, tufuate maadili ya Afrika.
Wewe ni mshikaji wa karibu sana wa Gigi na mmekuwa washikaji wa muda mrefu sana.
Yes.
Pengine kuna comment huwa zinazungumziwa kwamba watu huwa ni ngumu sana kuishi na Gigi. Wewe ume maintain vizuri sana ushikaji wako na Gigi kwa muda mrefu. Labda kitu gani ambacho kiko nyuma?
Bwana kuishi na mtu au kukaa na mtu, kila mtu naweza nikasema ukishamjua mtu yukoje, vipi, ni rahisi kuishi na mtu. So kila mtu ana vibe lake, hatuwezi kusema vibe mimi na Gigi iendane au mtu mwingine na Gigi iendane. Kwa hiyo wewe ishi naye wewe katika mipaka yako uliyowekeana naye yeye, na mimi naishi kwenye mipaka yangu ambayo mimi na yeye tumewekeana au tunajuana kwenye mipaka hiyo. Yes.
Eh? Sawa. Nene, juzi kati kama siku mbili tatu zimepita, ulipost kwenye Insta story ukaandika single mother.
Ah, jamani maswali mengi hata sijaingia ndani. Hayo maswali yangu hayahusiani jamani.
Eh? Mmezingua na Imba Bush?
Mngeniacha, no, mngeniacha kidogo niingie ndani.
Mmekorofishana labda na
Hata sielewi hata mwenyewe, hata sijui.
Lakini watu wataka wajue
Sasa wakijua watu inanusu nini? Kwani alifanya watu?
mashabiki zako wafurahi, waone ukweli.
Kuna nani? Kaanguka jamani.